Na unipe love, njoo hapa ninakutaka, machizo sharobaro zamani walikusaka. Aha. Ah. Ninakutaka wachizo sharobaro zamani walikusaka, ndo maana mimi nakusifia dele siamini, wanafiki wakiniambia kwamba wewe malaya ma na sifa mbaya da, mimi nachana nao kesho mimi na wakata mimi wako sondoke, wewe niambie tu chochote. Ah, ah. I love you girl, I love you girl.
Okay. Ebi, kabla hatujaondoka na wewe, machache ya kumwambia mdogo wako, machache tu, miaka 20 ya ALIKIBA. Tunaenda Zanzibar, Ken Rocks tarehe 19, pana bonge la show pale linaenda kufanyika. Nini unataka kumwambia Ali?
For really ana baada for really. Yaani kwamba wewe ni mtu wa live siku zote Kiba. Akiamka yeye ni mtu wa live, kwa mimi namwambia dua milele na milele kwa sababu ana muziki mzuri, melody nzuri. Anaimbia mara nyingi, anaimbia watoto wa kike yani miaka na miaka. Kwa hiyo hizo nyimbo dunia nzima zinapendwa, nyimbo za mapenzi. Kwa hiyo mimi namwambia Mungu azidi kufanya vizuri zaidi na zaidi. Show watu waitike, wajae zaidi, wamwangalie King anapofanya balaa lake pale. Ushaona bwana, kikubwa dua.
Kikubwa dua, maneno ya Abby Skills kwenda kwa ALIKIBA. Hapa ndipo inapokumbukwa Maria. Bwana.
Wacha nikupe historia fupi ya muziki huu.
No.
Nitakwambia yani leo nitasema juzi nilizungumza bwana, unajua nyimbo imetoka vipi?
Uh-huh.
Hii nyimbo bwana Ebi bwana kakaangu bwana. Umeelewa? Ebi bwana unajua mimi nilitengeneza hiyo muziki.
Okay.
Nilipouchora muziki bwana. Ebi akaniambia bwana sasa twende tukarekodi. Mimi naenda kurekodi. Haya haya. Kufika kule kwa Enrico studio. Ile nyimbo Ebi kashapiga verse zote mbili. Lakini bado wimbo mfupi. Sijui umeelewa?
Nakumbuka tulikuwa wote.
Sasa zamani producers tulikuwa tunawaogopa sana kiukweli, wanaogopewa. Unajua kusema producer ndio yani kama ndio kashika kwenye mpini afu ukivuta mimi sikupi nyimbo yako.
Yes, ndio.
Au naiharibu. Si unaelewa? Kwa hivyo yule bwana aliposema bwana, lakini wimbo bado hujakamilika huo. Unajua Ebi alifanya hivi. Amka amka amka. Nenda karekodi.
Wewe.
Sasa mimi nikarekodi, mimi sijui kama nakuja kurekodi wala sijui chochote.
Do.
Umeelewa? Huwezi kuamini sasa unapoambiwa grab opportunity ndio siku hiyo niliifanya. Huwezi kuamini. That was the only way, yani that was the only day ambayo ilikuwa imefungua milango yake.
Ndio hiyo intro ulopiga hapo.
Ndio hicho nilichokifanya hapo. Umeelewa? Sio intro, ni verse. Nikaenda nikasema bwana nataka kuimba nini? Kwa sikuwa nafikiri wazo kusema kwamba nitaenda kufanya nini, mbona kaninyanyua? Nikaingia bwana pale booth. Kufika pale kawepo verse.
Nakumbuka. Kwa sababu hiyo moment tulikuwa tuko wote sisi.
Tulikuwa wote tunaenda studio.
Wote kama hivi nyimbo inarekodiwa.
Kwa hiyo
Yeah.
Wow.
kaninyanyua, unaona mimi nikaingia bwana nikapiga verse. Freestyle tu.
Hakurudia, akapiga mara moja.
Only one.
Mara moja.
Yaani hivyo hivyo, ulipiga one take ndio hiyo hiyo loenda wakati hapo na nani kote huko hivyo.
Basi ni furaha siku ya leo kama ndivyo hivyo. Hakika hii ni siku ya kifalme kweli kweli, na ufalme wenyewe tunauona hapo ukitamalaki hapa headquarters ya Crown Media. King, tunakushukuru sana. Tulikuwa tuna siku nzuri na tuliitaka hii siku ili tujiweke vizuri kuelekea. Bado hatujapata wasanii wa kike wenye uwezo wa kuwa kwenye level kama ya Kings Music, ama inakuwaje?
Globally kummanage msanii wa kike ni kazi sana tu. Lakini usivujishe mtihani. Usivujishe mtihani, wanafunzi wako karibu kufanya mtihani. Hili jambo lipo na mwaka huu hata kabla hata mwisho nusu ya mwezi, nusu ya mwaka tutakuwa tayari tumeshaanza kupata msanii wetu mzuri tu. Tayari ameshajiandaa, tutamintroduce hivi karibuni. Yeah.
Asante sana. Machache kidogo tu. Tarehe 19 tumwambie anatazama.
Tarehe 19 kikweli ni full of surprise kama unavyoona, rafiki zangu ndio hawa, ndugu zangu, lakini pia hata wewe pia ni rafiki yangu. Sehemu ambayo tutakuwa tunafanyia event ni Kendo Rocks, ambapo itakuwa ni tarehe 19 siku ya Jumamosi, na tiketi zinapatikana Nilipe. Mapema zaidi unakuwa una at least unakuwa kuna uhakika wa kuwekea nafasi yako nzuri tu VIP, tujue ni wangapi. Lengo ni kuongeza tickets ama kupunguza. Umeelewa? Viti Punguza maeneo tuweze kufanya vipi, umeelewa? Lakini tunahitaji watu waweze kuwa wengi. Mkimaliza za VVIP, it means mtatufanya sisi tutengeneze sehemu ya VIP iongezeke, umeelewa?
Sahihi. Sahihi.
Lakini unapochukua sasa hivi mapema, tuwaongezee ubunifu wa sehemu ambayo unatakiwa kuja kukaa ili mjisikie kifalme.
Oye, sasa niwache King na marafiki zake wana mengi ya kuzungumza hapo nje. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa ukifuatilia siku hii ya kifalme kutokea hapa Crown Media. Asante sana kwa kufanya hivyo. Hakikisha unachukua tiketi.